Madogo janja. Ah, mimi ndo nafsi zangu, ushaelewa hapo, mimi ndo chapu zangu, ushaelewa. Kwa mweleze acheze mbali sana na hizi chapu.
Kamfungia ndani, kamfungia ndani, huyu kamficha humu ndani humu. Alipo wapi?
Baba lazima nikuelekeze kitu.
Poa.
Yaani uliona ili demu ndo sisteri la Mtumba.
Au sio?
Anajua maovu yote ya kakake.
Au sio?
Hapo yenyewe kamficha afu anaita dharau.
Basi poa, hamna noma, wewe kunja hivyo hivyo mamangu. Ila angalia, one day utakuja kujua namba hizi zikoje.
Sema nini blaza?
Poa.
Mimi naanza na hizi, haiwezekani mwanetu kumwonyesha na.
Poa, na wewe malipo vile vile. Malipo vile vile. Hivyo hivyo. Nani kama unakuwa muoga hapo unakuwa na blaza banki tu mwenyewe muoga.
Nyewe mmemshinda hapo ndo mkaja kubali. Waone kwanza hiyo wanaume hiyo.
Wewe dharau.
Endeni kwa mshindwa kuongea neno mje hapa mfanye fujo. Toka hapa.
Asali kifo cha mende style ya chali chali, kubeti michezo ya kamali, kuna kitu alinipa Queen Darling.
Unajua kuishi kutamu, ila punguza ngono maana kuvaza kutamu. Bosi Maxi Singeli kweli ni tamu, ila malipo yetu kwa
Haya ndugu, uzima upo
Kwa hiyo sijui wewe toka.
huko? Nashukuru Mungu hata mie kuwazima kabisa. Vipi tena mama, sijamkuta?
Mama hujamkuta kana zake kuna vikoba vyake. Si unajua naye ni mkubwa.
Kama kawaida yake.
Lazima afanye mihangaiko. Si unajua mjini hapa anaishi vipi.
Kawaida hajawahi kupoa na sisi hatupoi
Tena bora hata umekuja shoga yangu.
tena.
Hivi umeishiwa wanaume kutembea nao hapo kijijini au hapa mtaani?
Kwa nini?
Hivi siku hiyo rafiki yangu tuna mchamba, sijui asali, sijui muuni, asali sijui mkabaji, asali sijui mvuta bangi, yani uchafu wote. Alafu leo hii wewe tena rafiki yangu umetoka hapa umeenda kutembea na asali. Hivi wanaume umeishiwa?
Ninachoka. Ni hilo tu.
Na kuonea huruma wewe.
Mimi ye kanifuata jamani, kanitongoza, ananipenda. Mimi nani nifunge roho? Kijana watu kaonekana kabisa kwamba kakunjwa nafsi, ananipenda. Haya, mimi nianze kumchambua, sijui mkabaji, kibaka, mvuta bangi, hayo yote ananihusu.
Tamu udi kuna vitu vitamu vingine kuvitaja ni haramu, mwenyewe unafahamu fahamu fahamu tamu.
Wewe acha ugambo kama huo, ugambo gani? Unadhani utakuwa kwa mgambo sana? Wewe nenda
Kwa hiyo wewe umeishi naye kwa sababu asikupole.
Wala
Usikabwe tena. Ndio maana ukaamua kuishi naye. Kwa hiyo umetoa rushwa.
si rahisi kwa upande wake, labda atumie njia nyingine, lakini kwa yeye yani anyooke tu moja kwa moja anakuja kunikaba. Sawa, hilo labda kwa upande wenu.
Ah, kwa kuwa wewe ndio umeamua na wewe ndio muamuzi. Ila ndugu yangu pale umepotea. Yaani wewe utafanywa na kukabwa utakabwa. Kama mimi muongo nipo hapa.
Sawa, potelea pote, mpunga usiote. Kama nimeandaliwa hilo nitakabwa, lakini mimi na asali yao huniambii kitu.
Asali yao huyo. Sisi wanawake bwana mwalimu wetu kipuku. Sawa? Haya bwana.
Sawa bwana, maana mimi mwenyewe hapa naona muda umeenda, natakiwa nifanye haraka haraka nikajiandae andae, maana leo yenyewe nina appointment naye, kwa hiyo sitaki kumkera.
Kwa asali tena. Ah, nenda ukailambe.
Hizo shida zako mwana, mimi hata siko. Utaniambia kwa mama.
Ah, poa, akija nitamwambia kwamba umekuja umsalimie.
Sawa.
We.
Tamwa pipi kurifua ganda, tamwa ngumi mwanajeshi kumchafua gwanda. Utamu wa dala dala konda na utamu wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Mario na bia, mimi nakuja na wina.
Unastuka nini?
Sawa. Nimekuanga. Wewe una bahati nakwambia wewe. Una bahati. Na bado kamwambia kamguna nimeonekana.
Bosi nilikwambia nchitu kakataa wewe. Huyu nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako eh? Sawa. Tutaonana.
Mchana mchana jamani, hapa na shepu. Mtaonea wenzenu, sio mimi. Mimi toka Sumbawanga sio muda mrefu na dawa na kuona uwe mchawi uwe mwanga na kuona hivyo. Kamwambia kamguna mwenzako. Huu mchezo hujaisha, mtakula bakora mpaka mkome. Bakora hii. Na safari ijayo sikuchapi na kufanya tu hivi, tutakomoa tu. Hawa tena. Aje mwingine jamani eh? Another one.
Mama, haya malazi ya kiuno umeyapata tokana lini? Maana ulikuwa hauna malazi hayo ya kiuno.
Ni jana tu mwanangu, nilipokuwa nimekaa na kuinuka, nikakuta tu ghafla kiuno kinaniuma.
Yaani ulivyokuwa umekaa au labda utakuwa umeanguka umepata mshtuko.
Hapana mwanangu, sijafanya kazi yoyote.
Sawa, nikuelewa. Ila mama, natambua kwamba miaka mingi sana imepita huko nyuma, hauna malazi. Au itakuwa kazi ambazo unazozifanya zimesababisha hivyo.
Mwanangu, sijafanya kazi nzito, isipokuwa inawezekana ni umri umefika sasa, kwa maana naisikia maumivu makali katika mwili wangu.
Ila sawa, haina shida mamangu. Kwa vile mimi kuna mchezo nacheza huko.
Asali, kifo cha mende style ya chali chali, kubeti michezo ya kamali. Kuna kitu alinipa Queen Darling.